Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, nikiwa eneo la Tabata Matumbi, katika kampuni ya Simba Logistics. Mbele yako ni madereva ambao wamedhamiria kusitisha huduma. Sasa kulikoni? Basi tusikilize kinachoendelea. Asanteni.
Kwa majina yangu kamili naitwa Kasim Omari Twalibu.
Watu wengi wako nje ya eneo la kazi, labda naomba utufungue, kuna nini kinachoendelea?
Hawa wote unaoona hapa ni madereva wa kampuni ya Simba Logistics pamoja na Simba Cheni. Madereva sisi wote tulioko hapa tunashinikiza kampuni kwa ajili ya kutuongezea maslahi ambayo sisi tunayoyahitaji. Kwa maana maslahi hayo ni kama ifuatavyo, ambapo kwanza tunataka ongezeko la mshahara kutoka kwenye mshahara ule wa zamani kuja kwenye mshahara mpya. Lakini pia jambo la pili tunahitaji ongezeko la posho ya safari. Sisi tunalipwa kwa kilomita hapa. Kwa hiyo ile posho ya kwa kilomita tunatakiwa tuiongezewe vile ambavyo sisi tumeandika kwenye waraka wetu. Lakini pia jambo la tatu tunahitaji overstay. Madereva wamekuwa mara nyingi wakitoka kuelekea Congo, DRC wanakaa zaidi ya miezi miwili mitatu na hakuna overstay aina yoyote ile. Lakini na sisi kama unavyojua na madereva tuna familia vile zinatutegemea. Kwa maana tunahitaji na sisi tupate overstay kwa ajili ya kujikimu kule tunakokuwa. Kwa maana kampuni haitoi overstay yoyote kwa dereva. Tunahitaji hiyo pia. Lakini kitu kingine cha nne, tunahitaji bima ya afya. Wafanyakazi ama madereva wa kampuni ya Simba hawana bima ya afya. Kwa hiyo hii nayo tunahitaji iwepo katika mikakati yetu, na sisi pindi tunapokuwa tunaugua tu barabarani ama tuko yadi, basi bima ya afya inatusaidia kuweza kupata huduma za kiafya. Lakini jambo la tano, tunahitaji risk allowance. Sisi tunabeba sumu na tunalala kwenye magari pia, kwa sababu pesa tunazopewa kama mileage hazitoshelezi. Tukipata hii pesa ambayo imeorodheshwa shilingi 200,000 kwa kila dereva pindi anapotoka kuanza safari. Kwa maana hii itamsaidia kulala loji na pia kupata maziwa na kadhalika. Lakini pia swala la sita, tunahitaji kwanza mishahara yote ambayo dereva anapewa na posho za safari ziingizwe kwenye akaunti yake ya benki na kutumiwa salary slip ya malipo ya benki kwa ajili ya dereva kujihakikishia kuwa muamala wake umeingia. Lakini pia swala lingine kwenye upande wa mafuta. Mafuta tunayopewa madereva wa Simba sio rafiki. Kwa nini nasema sio rafiki? Kwa sababu kilomita ambazo wanazozitumia viongozi wetu wa kampuni wanatumia kupitia Google, lakini na si uhalisia wa kilomita zenyewe jinsi zilivyo. Na sisi tunahitaji tupewe mafuta kupitia kilomita zilizopo kwenye gari, kwa maana tayari tumeona kabisa kwamba kuna wimbi kubwa la madereva wengi kuomba mafuta. Wengine wananunua mpaka wanatoa pesa zao kununua mafuta.
Weza kuendelea.
Naam. Kwa maana tumeona kuwa kuna utofauti mkubwa sana wa kilomita wanazozitoa wao kupitia Google na kilomita ambazo tunazitembea sisi kwenye magari. Ni ziko tofauti ni zaidi ya kilomita 300. Kwa maana kuna mafuta ambayo tunasema labda tunapigwa kwa sababu ni mafuta ambayo wao wenyewe pia wanajua ofisi kwamba hizi ni kilomita ambazo sio sahihi, lakini wanafanya hivyo kwa sababu tu ya kumkandamiza dereva, ili anapofika sehemu mafuta yameishiwa, wanajua kwamba ni lazima ataomba mafuta. Kwa maana mafuta yale anayoomba anapewa mafuta, lakini akirudi ofisini anakatwa mafuta lita shilingi 3,500, ambapo sio utaratibu wa sheria ambao umewekwa na nchi yetu. Kwa maana baada ya kusema hayo, napenda tu kuwashauri pia na viongozi wetu wa kampuni waangalie haya, sisi tuna mazingira magumu ambayo sisi tunapitia. Lakini pia vile vile katika pesa zetu za safari walitueleza kuwa kila trip unaopiga kwenda Kongo na kurudi kuna percent ambayo inawekwa kwa ajili ya, yani kama bonus kwa ajili ya mwisho wa mwaka. Lakini sisi pesa hizo tumeona kama kwetu sisi hazina faida aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba hizi pesa pia ziingizwe kwenye mileage yetu ambayo sisi tunaitaka.
Jina anaitwa Yunusi Mohamed Ali, ni dereva wa Simba Logistics.
Dereva ambaye nimeajiriwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2019. Kwa kifupi sisi tumechukua hatua za kisheria baada ya kuona mambo ambayo tunatendewa hayastahili katika kazi yetu. Tukaamua tuchukue taratibu za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuandika waraka na kupeleka kwenye mamlaka zinazohusika.
Mzee Yunus, unaweza ukatuambia ni mamlaka zipi ulizoweza kuwasilisha haya malalamiko?
Baada ya kukaa na kujadiliana, ilikuwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 tuliandaa waraka ambao tuliupeleka kwenye mamlaka zinazohusika kisheria. Kwanza tulipeleka kwa afisa kazi, nakala tulipeleka kwa afisa mfawizi, kwa afisa wa kazi mfawizi wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Nakala nyingine tulipeleka kwa katibu CHAWAMATA kwa njia ya posta na kwa njia ya email, na ofisini kwetu tuliwatumia waraka huu kwa njia ya email na kwa njia ya posta pia,
Pia unaweza ukatuambia ni mrejesho upi ulioupata baada ya kuwasilisha haya malalamiko?
kwa sababu waraka wetu tuliutoa ndani ya siku 7 tu tumeshapata majibu yetu ambaye tulioyaainisha kwenye waraka wetu, lakini mpaka inafika siku ya 7 jana hatujapata majibu yoyote kuhusiana na waraka wetu. Hivyo kuanzia jana hiyo saa 6 usiku tuliingia kwenye kusitisha huduma ili kushinikiza waraka wetu uweze kujibiwa, na ikiwezekana mamlaka zinazohusika ziingilie ili ziweze kutusaidia tuweze kupata haki.
Kwa majina yangu matatu naitwa John Filipo Pesa Mbili. Professional wangu ni driver katika kampuni ya Simba Logistics 2019.
Nini ushauri wako kwa kampuni na kwa serikali ili waweze kuchukua hatua ya kumaliza huu mgogoro?
Ushauri wangu kwanza kwa kampuni. Ushauri wangu kwa kampuni ni kwa sababu malalamiko ya madriver wanadai kwamba wamelalamika kwa muda mrefu bila majibu, na ndio imepelekea kusitisha huduma. Na imani kama wangepewa majibu yao kwa wakati isingefikia hatua hii. Na naamini pia hatua hii ni hasara kwa kampuni. Kwa mfano hai, katika kusitisha huduma madereva wote hawako mahali pamoja. Kwa mfano magari ambayo yapo Kanyaka Kongo, kila gari kulala siku moja ni $30. Magari ambayo yapo 114, gari kulala kwa siku moja ni $25. Halikadhalika na magari ambayo yako 200 Kongo hiyo, kulala siku moja ni $25. Sasa kama kampuni ina gari zaidi ya 200, gari zikikaa hata kama ni siku 10 ni hasara. Na hasara hela ikitoka hairudi kwa sababu imetoka katika mazingira ya hasara. Kwa hiyo naishauri kampuni au management yote ya kampuni isitafute mchawi au isimlalamikie dereva kwamba kwa nini kasitisha huduma, bila kukumbuka kwamba yenyewe kampuni ndio imechelewa kumpa dereva mrejesho. Kama waraka ulivyosema, madereva walichukua hatua zote za kisheria na za kibinadamu, wakatoa malalamiko yao kwa kampuni na wakatoa muda wa siku 7, ambao siku 7 imeishia jana bila mrejesho. Hata mtoto ukimdanganyia pipi leo na kesho na kesho kutwa mshaka ataona huyu baba sasa ananidanganya. Kwa hiyo hivyo kampuni isitafute kikao cha kukaa na madereva ili kutafuta mrejesho. Badala yake kwa zile hoja walizozipeleka kama ni 10, basi alau 8 au 7 iwajibu wafanyakazi, iwajibu madereva.
Hizi zingine wanaweza hata akatoa ahadi kwamba jamani, kutokana na uzalishaji, nadhani kampuni ina siasa nyingi ambazo inaweza ikazitoa hoja nyingi na madereva wakaelewa, lakini kitendo cha kuto kujibu hata hoja moja mbili tatu, hilo ni tatizo. Tena ni tatizo ambalo liko upande wa uongozi wa kampuni. Kwa hiyo naishauri kampuni itoe majibu japo hoja chache za madereva. Katika hoja, nadhani hoja humu hazifiki 10. Itoe majibu ili watu waweze kuendelea na kazi, kuepuka hasara isiyokuwa ya lazima. Hiyo ni upande wa kampuni. Upande wa serikali, naamini serikali ili ichukue kodi ni pamoja na uzalishaji ambao unaambatana na kampuni na watendakazi, asilimia watu ambao ni madereva na wafanyakazi wengine. Sasa kampuni inapokuwa imezorota, hata kodi serikalini inapungua, na ndio maana nakumbuka mwaka fulani TRA iliwahi kushauri, serikali iliwahi kushauri TRA kwamba wasio wanawafungia wafanyabiashara maduka, kwa sababu TRA anapofika dukani kwa mfanyabiashara ambaye hajalipa kodi akamwekea kufuli, atapataje sasa hiyo kodi ya kulipa serikalini? Lakini anapompa semina kwamba bwana, usitukimbie sisi TRA, ulipe hata kidogo kidogo, kodi itapatikana. Kwa hiyo serikali pia iingilie kati kuwashauri matajiri, kwa sababu malalamiko ya madereva ni faida kwa serikali pia. Kwa sababu dereva mimi, kama nilivyotangulia wajumbe wengine kuongea, dereva mimi nikilipwa haki zangu kwa njia ya benki, kuna kodi pale nitakatwa. Sasa hivi ukinunua vocha tu ukitia kwenye simu, kuna pasenti fulani inakatwa inaenda serikalini. Kwa hiyo siamini kwamba mimi mshahara wangu ukiingia serikalini, mileage yangu ikiingia serikalini, siamini kwamba serikali itakosa mapato. Siamini. Ila naamini serikali lazima ipate mapato kupitia mimi dereva. Na naamini pia kuwa serikali inapoteza mapato mengi kwa utaratibu huu ambao unaendelea wa kulipwa hela kupitia simu. Asanteni, naomba kuwakilisha.
Siku mimi hapa ni dereva wa Simba Logistics. Niliajiriwa mwaka 2019 tarehe 10 mwezi wa pili. Mpaka sasa na miaka zaidi ya 4 au 5. Lakini kwa sababu sasa hivi huu mgomo wa leo tunataka utupate masilahi yetu. Tunataka kupata masilahi yetu tunayodai madereva. Waangalie hiyo waraka uliofika tuweze kupata masilahi. Kwa sababu unaponinyima masilahi mimi, kwa sababu kuna vitu vingine naweza nikavifanya kwa sababu ya kuninyima masilahi mimi. Unaamua kufanya vitu ambavyo sio. Unafanya kufanya kazi, huna afya, unakuta watu wanakufa, dereva anakufa, msaada hamna. Unaona? Yaani kulingana na hili lazima sasa tuweke malengo na taratibu za kwamba tunashinikiza ofisi kwanza iweze kuwasikiliza madereva matatizo yao. Sababu kuna viongozi wapo pale ndani wamekaa tu wanaongea, wanalazimisha madereva kufanya vitu ambavyo sio, hawahurumii, yani hawasaidii, hawasikilize. Ndio maana madereva wameamua sasa, washaomba kwa muda mrefu, wameamua sasa. Wameamua kwamba sasa kwa sababu tunaomba kila siku hatusikilizwi, sasa tunaomba tusimame, tusitishe huduma ili tuweze kusikilizwa, kwa sababu ukisitisha huduma bila kutoa taarifa wanaweza wanakushtaki, unaweza ukakamatwa unafungwa, na wanapenda kufunga mmoja mmoja. Sasa ile kukamata dereva mmoja unampeleka ndani, unampotezea network hata ya maisha yake. Unaona? Na kuna vile visababu unaweza umesafiri, umepewa mafuta, ukirudi hapa hata upewa hata 100. Unakatwa zote yani. Sasa wewe umeenda Kongo umekaa miezi 3. Unarudi Dar es Salaam hapa ofisini gari imerudi, unaenda na gari na mzigo, unarudi na gari na mzigo. Na gari inarudi salama na mzigo wa mteja unarudi salama. Ukishafika ofisini, kitu cha kwanza hawaangalii afya yako wala nini. Kitu cha kwanza wanaangalia mafuta yao kwamba ndio uzalishaji. Sasa sisi tuko naomba kwa sababu watu waweze kutusaidia kwa hayo. Fikiri yangu ndio hayo hapo.
Ngoja kuongezea. Castro Richard Lusiani, nimeajiriwa mwezi wa 6 2014. Mpaka leo naona nina mwaka kama wa 9 au wa 10 hivi. Mimi lengo langu la kuongea kuhusu mafuta wanaotupa. Leo hii mimi nimeenda kupakia Kisarawe, naenda Lubumbashi afu naenda kupakilia Likasi, napewa mafuta 2450 kwenda na kurudi. Ambao kwa lesho hiyo sasa kama ya semi. Sasa mimi naendesha pulling tani 34. Je, hayo mafuta Walionipa naweza kufika na kwenda na kurudi. Na ukirudi ukiomba hayo mafuta kama alivyoongea mwenzangu, unakatwa kwa shilingi 3500. Sijajua ni bei ya wapi au bei ya EWURA, sijui ya wapi, sisi hatuelewi. Umeona? Kwa hiyo ombi langu kwa mzigo huu tuliobeba sasa hivi, mafuta inabidi yaongezwe kwa gari zote. Sasa hivi mafuta yaongezwe, sababu wengi wananunulia mafuta njiani. Njiani watu wananunua mafuta, watu Kamoto huko wananunua mafuta ili kwa sababu wasije kukatwa hela zao. Umeona? Na ukifika yadi, kwa mfano umetoka safari salama, ukiingia hapo yadi unakuta sijui mtu asaini wa turubai anakuja kukagua mtu wa turubai asaini, kuna mtu sijui wa tairi asaini, kuna mtu sijui wa fundi asaini karatasi yako hiyo hiyo ya malipo. Mtu huyu mmoja zaidi ya watu wangapi? Zaidi ya watu 6 sijui 4 wasaini. Yaani huyo mtu wa turubai, mtu wa nani huyu wa matairi hakujui hata Kongo, hakujui kokote kule. Yaani yeye ni hapo hapo katoka nyumbani, afu mwisho wa siku yeye akisainisha bwana yeye turubai halijatoboka, turubai halijaibiwa, yeye huyu bwana turubai akatwe hela kiasi hiki. Sasa iko sisi hatukitaki huyo mtu wa turubai, yeye wamtoe kwanza. Yaani ukifika yani inabidi ukabidhiwe hela yako, ujue mambo mengine, sio mara umzunguke huu. Hiyo saini yenyewe sasa mpaka uipate, yani mpaka ukachukue hiyo hela unazunguka kwanza, unabembeleza bwana, subiri njoo baadaye. Yani mtu anakupangia muda, njoo saa 6, njoo saa 7. Sasa hela yako umerudi safari nyumbani, kuna njaa. Unatakiwa hiyo hela uichukue uende ukakidhi mahitaji nyumbani, lakini bado hapo hapo wewe dereva unatoka safari unafika Itewe unakopa viazi kama we dereva kweli kabisa, eti unakopa Itewe, unakopa mchele Igurusi huko, unakuja nyumbani afu unaitwa dereva. Yangu ni hayo.